Huduma ya Ukombozi TV tunaendelea na kumbuka kwamba Kitefu kumekucha kuelekea Jumatano tarehe 15 ni kongamano siku tatu. Mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio amerudi tena hapa Kitefu. Nimekutana hapa na mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jemania.
Jemania, mmejipangaje kumpokea mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio Jumatano atakuwepo eneo hili?
Tunampokea na injili tunaipokea.
Na injili mnaipokea.
Ndiyo.
Unatamani Mungu akufungue katika eneo lipi katika kongamano hilo kubwa kabisa la ukombozi wa familia sehemu ya 5?
Nahitaji familia yangu ifunguliwe, biashara yangu ifunguliwe, iongezeke.
Iongezeke ukachipuke tena.
Ndiyo.
Hebu pata nafasi kuwakaribisha ndugu jamaa marafiki watatu ambao unatamani wahudhurie nao katika kongamano la siku tatu.
Namkaribisha Jeremia, namkaribisha Lightness, namkaribisha na Mailide.
Ndio. Wote unawakaribisha. Naam, asante.
Ndiyo.
Na mama hapa pia mtazamaji anasema kwamba amekaribia, yuko hapa.
Nitakaribia. Na mimi nitakaribia.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Niko hapa. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani kutoka wapi? Sogea hapa mama.
Mimi naitwa Damari kutoka kitongoji cha Bondeni.
Kutoka kitongoji cha Bondeni. Mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio anakuwepo hapa Jumatano siku tatu za ukombozi wa familia. Utahudhuria?
Nitamshukuru Mungu akinipa uwezo wa kuhudhuria na nadhani Mungu atanipa.
Atakupa.
Ndio.
Unatamani ufunguliwe katika eneo gani katika kongamano hilo la siku tatu mama?
Mimi natamani familia yangu isonge mbele.
Isonge mbele, wakaribisha watu watatu nao wafunguliwe katika siku tatu hizo za ukombozi wa familia.
Nitawakaribisha lakini kwa majina sijajiandaa vizuri, ila si nitakosa watu kama watatu.
Utaambatana nao.
Nitaambatana nao.
Ubarikiwe mama na upate nguvu ya kuhudhuria.
Amina, amina, amina.
Amina. Kwamba tunakuletea taarifa hizi moja kwa moja na kufikisha habari hizi njema kwa watu wa Kitefu na wa maeneo tofauti tofauti. Tumekutana hapa na dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sauti kidogo, unaitwa nani kutokea wapi kwa asiyekufahamu?
Naitwa Lightness Kanankira Mko kutoka Kitefu.
Lightness kutoka Kitefu, tunaona hapa ni jirani kabisa na uwanja wa CCM ambako ndipo kongamano litakapofanyika. Mmejiandaje kumpokea mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio?
Tumejiandaa kupokea ujumbe mkuu kutoka kwake na majibu, na tunawakaribisha watu wengi na marafiki zangu, ndugu zangu, akiwepo Jemania Majere, akiwepo Daudi, akiwepo Melkizedeki, akiwepo na marafiki wote kwa ujumla na wana ukombozi.
Ndio. Na wana ukombozi kwa ujumla. Unatamani Mungu kufungue katika eneo lipi wakati mtumishi wa Mungu anakuja kwa Operation Komboa Familia sehemu ya 5?
Nataka afungue familia yangu iweze kupanda viwango katika elimu pamoja na biashara yangu.
Pamoja na biashara.
Ndio.
Asante sana, na hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji tuna ripoti moja kwa moja kutokea katika viwanja hivi vya CCM. Kumbuka zimesalia siku chache, ni mwendo wa kujiandaa, na tunasema Kitefu tumefika. Wapi kwa mtazamaji anayekutazama?
Naitwa Adelina kutoka Maji ya Chai.
Adelina kutokea Maji ya Chai, tuko hapa kwenu Kitefu, karibu kabisa na uwanja. Mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio anakuja hapa katika kongamano. Mmejiandaa vipi kulipokea kongamano hili na kuhudhuria?
Tumejipanga vizuri.
Kwa sauti kidogo.
Tumejipanga vizuri. Tunampenda sana karibu.
Mnampenda sana mtumishi na mpo tayari kumpokea.
Ndio.
Hebu pata nafasi ya kuwakaribisha watu watatu katika kongamano hilo waje kufunguliwa hizo siku tatu za moto kuanzia Jumatano. Yaani wataje tu watatu, kama namkaribisha fulani, kama ni mama, kama nani, mtu yoyote.
Namkaribisha Elisha mdogo wangu, Debora mdogo wangu na rafiki yangu
Ndio. Na rafiki yako anaitwa nani rafiki yako?
anaitwa Umda.
Unatamani kwamba siku hiyo awepo kwenye kongamano hilo?
Kabisa.
Asante sana. Hapa pia mkono wangu wa kushoto nipo na dada. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi. Kwa majina unaitwa nani, kutokea wapi kwa mtazamaji anayekutazama?
Naitwa Frodita Mungure kutokea Kitefu.
Kutokea Kitefu hapa. Mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio anakuja Kitefu tarehe 15 katika uwanja wa CCM. Mmejipangaje kumpokea mtumishi katika kongamano Komboa Familia?
Tumempokea vizuri kabisa, tunajipanga, tunamsubiri sasa, tunaona kama anachelewa.
Mnaona kama anachelewa. Hebu pata nafasi ya kualika watu marafiki zako watatu nao au ndugu waweze kuhudhuria katika kongamano hilo.
Anamwalika mamangu mzazi, namwalika babangu mzazi na kakangu.
Unatamani katika kongamano hilo ufunguliwe ama familia yako ifunguliwe katika eneo gani hasa?
Katika eneo la uchumi. Namuomba Mungu sana aweze kusaidia tufungue.
Naam, hivyo ndivyo ilivyo mtazamaji katika mahojiano, na leo ni siku maalum kabisa ya mahojiano Huduma ya Ukombozi TV. Tumetoka studio na tumekuja mtaani kuzungumza na watu wa Mungu, na hivi ndivyo mtumishi anavyosubiriwa. Jumatano tuko hapa, tunasema Kitefu tumefika. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony pamoja na Enoch Akio.
Kutoka katika kijiji cha Kitefu, kata ya Kitefu, mimi ni Enoki Akio wa Ukombozi TV.